Tuwashukuru AOTS kwa semina hii na training ambao wameifanya. Kama wenyewe walivyosema, wamefanya training hii kwa ajili ya wahitimu ambao watakaomaliza wataenda kwa wenzao kuwafundisha jinsi ya kutengeneza viwanda vidogo vidogo au kuwa na viwanda vidogo vidogo. Mara ya kwanza association hii ilivyokuwa kwamba wakitaka kuingia kwenye association hii walikuwa wanaenda Japani, wanaenda kujifunza kule kwenye mambo ya viwanda, afu wanarudi hapa Tanzania. Kwa sasa leo wamefanya hii training. Wao wataenda pia kuwafundisha wenzao waweze kuwa na viwanda vidogo vidogo mpaka kwenye viwanda vikubwa. Mnakumbuka sasa serikali ya sasa hivi ya awamu ya 5 tunakwenda kwenye Tanzania ya uchumi. Kwa hiyo sasa ndio wakati mwafaka. Leo wana launch hii training kwa mara yao ya kwanza hapa, ingawa wameshafanya training 7 kama hizi, lakini wana launch hii mara ya kwanza ili group lingine sasa litakaloweza kwenda na lenyewe Japan lirudi na liwafundishe wananchi. Kwa hiyo vijana kama hawa, watu kama hawa ambao wametoka kwenye viwanda, mmeona wengine wako hapa wametoka kwenye viwanda tofauti na wamekuja kujifunza, wataenda pia kuambia wenzao jinsi ya kufanya kazi katika viwanda au kuanzisha viwanda vidogo. Viwanda sio lazima uanzishe jumba kubwa na mashine nyingi, hata chumba kimoja kitaweza kutengeneza kiwanda and then eventually itakuwa ni kiwanda kikubwa. Kwa hiyo mimi sina shaka tukiendelea hivi, tukaendelea kuwatumia hawa vijana wetu wengi ambao wanatafuta kazi baadaye kutaka kuajiriwa tu kwenye serikali, wataweza kujianzisha wao viwanda vidogo, wataweza kusimama wenyewe na wakafanya biashara na wakaweza kujiondoa, kuondoka kwenye uchumi ule wa chini na kwenda kwenye uchumi wa kati. Na hili ni jambo jema kwa sababu sasa ni biashara kati ya nchi na nchi, na pia ni biashara ambazo wanaweza kuzifanyia humu ndani hasa. Lakini sasa wenzetu wa Japani mkumbuke na wenyewe wako mbali sana kwenye mambo ya viwanda. Kwa sina shaka huu ujuzi na utaalamu na wenzetu wakiuchukua, hasa sisi tukuchukua na tukaufanyia kazi bila kuona uvivu, bila kuziaki, sina shaka na sisi tutakuwa tunaondoka. Ni mapinduzi ya kubadilisha mawazo na tabia zetu, kwa sababu tuko kwenye mahali ambapo bado tunategemea kuajiriwa, bado tunategemea kupewa, bado tunategemea serikali tusaidie. Lakini hapa wanapofundishwa ni kwamba waondoke sasa kwenye yale mategemeo ya kungojea tu serikali wasaidie, waweze kubadilisha zile tabia zao na mafikiri na kufikiria na jinsi ya utaratibu wa kuweza kufanya kazi.
Jina langu ni Hamadi Lila Mwenyikondo, ni mwenyekiti wa OTIDE AOTS ambayo ni organization imepatikana kutokana na training wa ex-trainee waliosoma Japani na walipokuja hapa voluntary wakatengeneza alumni yao, lakini kwa tumeifanya NGO kwa jina la OTIDE AOTS. Madhumuni hasa ni ya kwanza ni kuunganisha sisi wenyewe tuliosoma Japani kupitia AOTS, halafu kusaidia wengine wapate training kwenda Japani na training za ndani kama hii mlivyoiona leo, kwa thimu yoyote ambayo tunaweza tukaichagua sisi, somo ambalo tunaona ni lina manufaa kwetu. Lingine tunatembelea viwanda mbalimbali kwenda kuwafundisha mambo ambayo kama 5S, Kaizen, no? Na pia kujitolea katika wajasiriamali wadogo wadogo, kuwasaidia mafunzo, packaging na hata kama kufanya assembling za mashine zao kwa bei nafuu, hata kwa bure. Hiyo ndio shughuli ambazo tunashughulika sisi, na ni organization ambayo imeanza toka mwaka 64. Sio kwamba ni organization mpya, na tumeshapeleka viongozi wengi Japani ambao kabla hawajawa viongozi, na pia media kama ITV, TBC, Zanzibar Television, wa meli kama MV Mapinduzi, wote hao tuliwapeleka Japani kwenda kusoma na pia kupata training mbalimbali katika technology, mahoteli, barabara kama Kajima tuliwapeleka vile vile, Konoike, mambo ya kilimo cha Mwanza, cha Moshi, cha irrigation, tunahusika kupeleka wanafunzi kule. Kwa hiyo hayo ni mafupi, lakini yako mengi mengi mengi. Matarajio yetu baadaye ni kwamba tunaendelea kutafuta wanafunzi kupeleka Japani. Tatizo ni kwamba kupeleka Japani watu ni gharama, kwa hiyo bado tutaleta semina ambazo zinachaguliwa na wadau wenyewe. Kama na nyinyi media mnataka tuchague, tukishafanya mwaka 2000 telecommunication technology seminar Sheraton, tulialika nchi 7 kutoka nchi nchi za Afrika. Kwa hiyo na nyinyi kama mtahitaji tunafanya. Sisi hatuchagui sekta gani, sekta yoyote, kasoro sekta ya military tu ndio hiyo hatuhusiki nayo. Sekta kama ya kivita nini hatuhusiki, lakini sekta yoyote tunahusika nayo. Lakini ninyi wenyewe wadau mnaweza mkatuambia, hayo ndio matarajio yetu ya baadaye.
I congratulate AOTS Japan leaders, staff, and members of OTIDE for working tirelessly to make this training seminar a very successful one. Your contribution towards economic development of our nation is highly recognized to all participants who are here tonight, and the government is considering your efforts to attain the human resource management skills as important measures towards our national economic development. Congratulations to all of you. And I think you have enjoyed also being here in Ilala and in Dar es Salaam. And you have enjoyed Dar es Salaam and Ilala by day, and you have enjoyed also Dar es Salaam and Ilala by night. So welcome. But before I finish, I would just like to put a small joke. Okay, this is not from the minister. This is from me as the district commissioner. You see, once you're in Tanzania, we have actually some nice things. Ilala by night, Ilala by day. But you see, once you're here also, we are allowed to have one wife, two wives, three wives, four wives. So that will make you learn more Swahili easily. So once you come again, you should look for that. Otherwise, if we ask permission to your wife, but here sometimes they don't ask permission, so you can come with. So with these few words, before I say I have officially declared the training seminar closed, I would like also to invite all of you here in Ilala. We've got marvelous and wonderful things which we would like to do here. I have been seeing that this program is changing the behaviors. And you know, changing a behavior, it has to come from your mind and from your heart. And it takes time because this needs a technique, yeah, to change your mind and put a mindset so that we change. And we expect the people who are here, the participants who are here, they will change to the better. And they will change to make Tanzania grow much more faster, and especially in this fifth tenure where we want to say hapa kazi tu, right? So this is what we're expecting from them. But however, what would I say? I'd say, karibu tena. Today you have done this training here. We expect you to do more. We expect you to train more people in Dar, in other regions, and have actually a large number. I was just asking Mr. Lila there, and he said, you have helped us to have up to more than 80 sponsorships, right? So I think that actually in the coming years, we will have more sponsorship, and which will help our young youth, ladies and young men to bring more development in this country. We want people who are thinking, who are focusing and thinking straight and seeing that we want Tanzania to change. We don't want to depend to anyone else. But you are bringing the technique to us, and we have to stand and do it by ourselves. So, asante sana and Kongole again. Ladies and gentlemen, after those few remarks, I would like now to officially declare that this training seminar is closed. Asanteni sana, and now I'm ready to hand over the certificates. Asanteni sana. I'll disturb you. Maybe I'll just come this side.
Thanks, the charismatic lady from Ilala, I said. So, on a lighter note, the DC, let me tell you, Sophia Mjema,
It's up to you. Yes.
Mr. Murata, he is young at heart.
Okay.
Despite being 77 years old, he is energetic and he has been in Tanzania for the past 3 years.
Oh, he is 77. Okay.
In fact, the government of Tanzania, through JICA, he is the one actually who spearheaded the implementation of Tanzanian Kaizen Unit, which is still there under Ministry of Trade, Investment and Infrastructure.
Investment
Okay. So you have been given a green light from Tanzania that perhaps next time maybe you can ask Mr.
to have 4 wives.
Lila or me to get another wife.
Now I said the OTIDE considered gender balance. Now I called Mama Hayashi from AOTS to speak some few words.
Bear with us.
Yeah, it's okay. I'm having fun. I'm enjoying every moment of it.
Miss Sophia Mjema, the Ilala District Commissioner, on behalf of Honorable Miss Angela Kairuki, the Minister of State in the Prime Minister's Office responsible for Investment. Honorable John Mongella, Mwanza Regional Commissioner. Mr. Hamadi Lila Mwinyi Kondo, Chairman OTIDE. Mr. Shabir Katal, Secretary OTIDE. Honorable Godwin Mubanga, Deputy Secretary OTIDE, and the Secretary General of Africa Federation of AOTS Alumni Societies. Distinguished guests, dear participants, good evening. Good evening. I am Mariko Hayashi, Program Coordinator of this seminar at the headquarters of AOTS Japan. First of all, I would like to thank all the participants for working us for fully 2 days.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.